Maisha kimaisha. Kwa hivyo wanafunzi, tubadilikeni, tukafanya skuli ni bora kushinda madrasa, hatutofanikiwa, bali hapa ndio bora, hapa ni bora. Skuli kusoma ni kama ziada, lazima usome skuli na madrasa. Sijakwambia skuli usiende, lazima pia usome na skuli, lakini hapa ni bora. Sisi tumefanya kule ni bora. Hapa unasoma Qur'an, hapa unasoma ahadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tuna tabia nyingine, mtoto akifika class 6 ama class 5, leo kuna hizi zimebuniwa zingine grade 5, sijui grade, mimi hata sijui kama sisi zama zetu alikuwa hakuna hizo. Almuhimu, mtoto akifika marhala ya mwisho mwisho class 7, class 6, utaona yuwatolewa madrasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu akisoma skuli na madrasa, madrasa itamchanganya akili. Tunavyozungumza, kwa nini bwana asiende na madrasa pia? Inafunguka. Ukasoma Qur'an kila siku, wewe fanya bidii kila ukiamka alfajiri, ukimaliza kuswali shika Qur'an usome hata kama aya 2 aya 3, akili yafunguka. Ukienda pale mwalimu akifundisha skuli, leo nimefahamu kweli. Sikufahamu kwako ni ile Qur'an. Leo nimefanya vizuri leo. Umekuja madrasa umefundishwa za kuingia vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeamka mwanzo unaswali alfajiri. Leo si swala alfajiri inatupita kabisa. Leo swala alfajiri, wacha kusoma Qur'an alfajiri. No, swala alfajiri yenyewe hatuiswali. Wangapi leo wameswali alfajiri wavulana msikitini? Wangapi? Sema tu kweli. Ameswali msikitini pamoja na jamaa. Ona utahesabu 1, 2, 3. Wengine wako wapi? Wamelala. Asubiri kuamka saa 1, haraka haraka amke kama mwendazimu, labda madrasa nimechelewa. Imefungwa, hatutaki kusikia safari safari. Sasa skuli zimefungwa, subiri mpaka mupewe holiday. Sasa ndo safiri, kamwangalia anti, kamwangalia hababa, mna harusi, mna matanga, mna nini. Oh, mkafanana kila kitu. Lakini fingerprints hamwezi fanana. Ndio maana Allah akataja fingerprints. Ndio maana ukichukuliwa ID ama ukisafiri pale airport, ukisafiri si unaenda kuweka fingerprints pale, kwa sababu zile hufanani na mtu, hushikwa mara moja. Wamechukua wapi hawa wenye kuchukua ma ID na hawa wenye wamechukua kwenye akasema, kwa nini Allah amesema fingerprints hapa? Tufanyeni research. Wakagundua, oh, Allah ametaja fingerprints kwa sababu binadamu hafanani na hizi, kila mmoja ana yake. Ndio maana ukichukuliwa ID, ukienda pale ukichukua ID, waambiwa weka fingerprints zako, waambiwa weka fingerprints hapa. Kila ID ukifungua ile nenda kakae, likakufanya uhasirike. Akakwambia tu asikuchape, sio ni mjeuri, umekuwa. Akakwambia nenda kakae, wala asikupige wala asikufanye kitu chochote, lakini ile akikwambia nenda kakae, lisikize vizuri, utakuja likumbuka 10 years ukiwa hai ama 20 years. Ile nenda kakae na ile jicho ambayo atakupa hutofaulu. Na mimi nakupa guarantee. Akikwambia tu nenda kakae, lile jicho ambayo atakupa umemuudhi, kwa sababu mwalimu binadamu huudhika. Mwalimu si kompyuta ukamuudhi yeye akawa iko sawa, ukamwona yeye achekacheka. La, mwalimu ni binadamu kama wewe. Kwa hivyo ikiwa kuna wanafunzi wajeuri hapa, tubadilikeni. Ikiwa kuna wasichana wajeuri hapa, tubadilikeni. Ikiwa kuna wavulana wajeuri hapa, tubadilikeni kabla hujachelewa. Ikiwa wewe wajijua, kwa sababu bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua.
Ina maana kwamba bidii tunayo na taufiki ina nani? Allah. Taufiki ina nani? Kwa hivyo haya machache yatosha.
Na kile kidogo tutakachowapa kiliotoka kwa walimu, tuomba mkiridhie, ni kidogo lakini utafurahika kile ukikiona, utasema nilipawa siku ya nini ilipotoka namba 1. Sawa? Kidogo lakini kile ukikiona utakikumbuka.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا لما نريد، سهل لنا لما نريد، سهل لنا لما نريد مما نخاف برحمتك يا لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.